Nani? Nani?
Ah, Mr. Pipa hapa.
Pipa?
Pipa.
Pipa kweli huyu unamjua mimi?
Unayemjua wewe rafiki yako kipenzi.
Ah, Mr.
Simli.
Pipa.
Ndo mimi rafiki yako hapa.
Karibu karibu mwamba.
Asante kabisa mwamba wangu. Habari za siku nyingi?
Salama kabisa.
Ah, mwanangu naona mambo si mabaya eti.
Ah, ni mdogo mdogo tu bwanangu.
Ah, ndugu yangu.
Karibu nyumbani. Pipa. Ni wewe?
Sana rafiki yangu.
Ah, karibu sana eti.
Asante kabisa rafiki yangu. Si ndugu yangu.
Ah, Salama kabisa rafiki yangu.
Habari za siku nyingi. Uzima upo lakini?
Upo, naona hali si mbaya, naona umejaa sana mwanangu huko.
Sio shida, sio shida mwili rafiki yangu. Shida matatizo mtupu.
Una matatizo tena?
Mengi rafiki yangu, sio siri.
Pole sana rafiki yangu.
Kwanza nimefurahi leo kukutana na wewe. Ah, mwanangu life gumu kinoma.
Gumu wakati mimi umejaa namna hii rafiki yangu.
Sio yaani sio kujaa mwili, tatizo shehe na matatizo mengi. Naomba tukae kwanza shehe.
Karibu. Mr. Pipa.
Niambie rafiki yangu.
Nifunge geti maana Kuna wezi wengi sana.
Funga funga shehe. Funga rafiki yangu. Ah, naona mambo si mabaya. Da, mpaka na gari rafiki yangu kamiliki. Aisee, Mungu huyu. Mungu nipe na mimi. Ah. Rafiki yangu. Ah, aisee. Yaani nimefurahi sana kukutana.
Mr. Pipa.
Naam, Simli boy.
Karibu sana.
Asante kabisa.
Ah, sawa.
Mwanangu.
Karibu sana.
Asante kabisa.
Ndo nyumbani.
Mwanangu. Kuna tatizo moja linalonikabili.
Tatizo gani hilo ndugu yangu? Mbona ghafla sana?
Sio ghafla rafiki yangu. Lakini ningependa nikwambie kitu kimoja rafiki yangu.
Sawa, niambie.
Mimi kuna shemeji yako. Nimejitahidi sana kumpa ahadi za uongo. Sasa leo nimekutana naye. Nikataka sasa mambo yetu yale yakamilike ya kuoana. Sasa leo kaniruka rafiki yangu, sielewi sina tatizo gani mpaka hapo.
Hebu ngoja kwanza. Ulikuwa unampa ahadi za uongo?
Ndio rafiki yangu.
Wewe mwenyewe?
Ndio.
Haya, endelea.
Nilikuwa bado sijazamiria kuoa, lakini sasa hivi shehe kidogo nimejipanga, mambo yangu yameenda vizuri, ndo nitaka nimweke ndani. Ila sasa hivi kaniruka kweli rafiki yangu, sio shida nini.
Aha, kama nimehisi kitu hapo. Huenda labda alijua kama umempa ahadi za uongo, ndio maana hataki kukaa na wewe tena na wewe.
Sasa ndugu yangu, hapo tunasovuje hilo tatizo rafiki yangu? Kwa shemeji yangu.
Kwanza hivi huyo shemeji ni huyu huyu unayemjua mimi au?
Ndio huyo huyo, sijabadilisha.
Huyu huyu Neema?
Ndio.
Ni maana Neema mlikuwa mnapendana hivyo leo hii.
Tunapendana sana. Sema nilizidisha sana uongo.
Na nyinyi vijana wa siku hizi bwana, uongo mwingi sana. Natoa ahadi za uongo, mwisho wa siku wameshajua, wameanza kurukaruka. Sasa
lakini ndio hivyo, nampenda sana yeye.
Ah, Mr. Pipa. Si unampenda sana shemeji yangu?
Nampenda sana.
Nampenda sana Neema.
Tena sana.
Na ulimpa ahadi za uongo Sasa hapo inatakiwa tufanye mpango.
nyingi, sio moja. Ndio.
Tufanye mpango kabambe kabisa yani.
Mpango gani tena huo?
Hodi.
Karibu.
Asante. Upo ndugu wangu?
Niko shogangu. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Wow.
Za siku vipi?
Nzuri.
Upo?
Nipo shogangu, karibu.
Umepotea sana.
Rafiki yangu za siku.
Safi, tuniambie.
Salama kabisa.
Tumewamisi tu.
Jamani, karibu.
Asante.
Karibu ukae rafiki yangu.
Asante rafiki.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante rafiki yangu, nishakaribia.
Kipenzi changu umekuja.
Na humu ndani nimeishiwa kinywaji chochote, ila kuna maji rafiki yangu, maana umekuja bila taarifa, sikujiandaa chochote.
Shoga yangu, kawaida tu, naomba tu hata maji.
Haya rafiki yangu, nikajua hata utakataa, maana wewe nakujua, nakujua vizuri sana.
Namna kawaida tu, maisha tu hayo.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Shoga yangu, nikuongeze maji?
Shoga yangu, maji tena? Unataka kunipasua tumbo?
Imekuwa hayo tena? Tena afadhali hata umekuja.
Vipi tena rafiki yangu, uishi mambo wewe?
Shoga yangu, nina jambo, jambo limenikaa hapa,
Jambo gani? Niambie, nipe ubuyu.
hata sijui nianzie wapi, ila tu acha nianzie hapo hapo ninapopajua.
Niambie.
Kuhusu tu bwanangu
Kafanyaje tena au kajiua?
yule yule unayemjua yule niliyeachana naye.
Kafanyaje tena au kajiua?
Bora hata angejiua ningepumua mwenzio kuliko sasa hivi hii, sijui niseme shock, sijui ni mawazo, sijui ni pressure ninayoipata.
Presha gani? Punguza mawazo rafiki yangu.
Haishiwi mambo, haishiwi mambo rafiki yangu, naomba unishauri.
Shoga yangu, na vipi sasa maisha yako ya sasa? Vipi?
Rafiki yangu, nimepata bwana mwingine kama unavyoona, ananipenda, ananijali, ahadi zake ni ndio.
Nipe ubuyu.
Aliniahidi atanioa na mpaka sasa amenioa, akaniweka ndani ya mjengo kama unavyoona, maisha mazuri kama unavyoona hivi, kaniweka ndani ya mjengo mwenyewe napendeza kama unavyoona hivi, na ndio amenitengenezea haya maisha kama unavyoona.
Kona muamini sana.
Namwamini 100%.
Haya bwana. Shoga yangu, siku hizi wanaume hawaaminiki.
Yeye namwamini, yeye namwamini sana.
Ungemvumilia tu angerudi.
Yeye alikuwa na ahadi za uongo, hana ahadi ya kweli hata moja
Huyu uliyeachana naye. Kweli?
kabisa.
Shoga yangu, mpango thabiti ni upi? Maana umeweka kisasi juu yao, wasije kuuana tukapata kesi. Naogopa mwenzio.
Kama umenipa idea hivi.
Ah,
Oe, familia. Oh, familia.
sana mwanangu, fulu kama kawa fulu sana mwanangu, unyama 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 mwanangu.
Mambo vipi familia? Kama kawaida. Mule mule kabisa. Easy. Nakubali, nakubali. Oe mwanangu wapi sasa mwanangu sasa?
Aingia ngazile mbele mbele pale, kuna issue naenda kufanya mwanangu, tunaelewa mwanangu.
Ah, kuna issue wangu. Sema mwanangu nilikuwa naingia hapo kwa jamaa wangu mmoja hapo.
Eh.
Ya kuna maelekezo nilikuwa nataka nimpelekee nini? Ah, akanijazie ma protector manini, si unaelewa?
Mm. Ah, maprovenga nini au sio?
Si maniaje hapo kabisa unaelewa maunyama mazao selfie.
Sana hamna noma mwanangu.
Sasa sikia mwanangu.
Mm.
Oa, kuna issue mwanangu. Unaona taarifa zote za hapa mtaani hapa?
Issue gani mwanangu? Issue au kuna shughuli mtaani kwetu hapo?
Yaani achana na shughuli mzee, sasa hivi hatufagilii hapa.
Eh.
Sasa hivi hii sana.
Ah!
Si unajua ahadi kibao.
Eh, hadi gani mzee?
Oa nani mwanangu?
Mm.
Yule mshikaji yule nani tafutafu yule nani yule jamaa mbavu mbavu anatokega hapo bondeni hapo chini hapo.
Mm. Na mkiwa au?
Nani Mr. Pipa. Mr.
Ah!
Pipa.
Si unaona mwanangu alikuwa amekipata kile kinani kile kinema. Kinema.
Naelewa.
Sasa ndio kishemeji chetu.
Ndio.
Leo kimechomoa sasa.
Kimechomoa vipi?
Kimechomoa mwanangu, mshikaji si ahadi kibao, atimizi baba.
Oya, acha mapigo yako bwana. Acha mapigo yako
Sasa sikia sasa. Sasa hapo kati amekutana na mwamba anajua kuzingatia.
Ndio.
Yepe mshikaji. Sasa anaishi naye magetoni.
Ah, yes, kavu kavu hapo.
Sasa sikia. Sasa sikia hivi mwanangu. Maana anajua mwanangu wewe una za moto moto. Mwanangu ndo hivyo Neema kapita hivi. Alafu sasa na msela mwenyewe anayetoka naye. Nikakashikaji kale mwanangu kanani kanaitwa kale kanani kweli. Kabitozi bitozi fulani kabisho bisho fulani kale. Kapo kawaiti fulani hivi bana, si yule Neema naye si kafeli wapi? Si ni mwanya umemchanganya mwanangu, hata sielewi. Yule mshikaji simuelewagi ujue. Mama anaacha wana kama nyinyi. Si familia kabisa hiyo.
Sema nini? Unajua ishu kama hizo hapo mwanangu, mpaka demu anakuja kukuacha. Changamoto mshiko mwanangu, unajua mademu siku hizi wanapenda hela.
Sio mshiko. Yule jamaa kama kujituma anajituma. Lakini sema nini? Anajituma lakini anasahau kuwa amepanga ahadi babu. Ahadi ndio kila kitu mzee. Unajua ahadi ndio kila kitu. Unajua unapomwahidi mtu. Jitahidi kutimiza ahadi.
Useme kweli.
Useme kweli. Sasa baba yeye jamaa, mama atakuwa mwezi ujao.
Uongo mwingi.
Mwezi ujao unapita sha. Hata kama ni mwaka babu unapita free. Wewe babu, wewe sema nini? Mwanangu wewe unaingia harakati. Nisikukalishe sana. Baadaye ukafika ukakosa mchongo za mtafuta ile buku la soda. Unajua uongo hiyo.
Haina noma.
Baridi mwanangu. Sasa sema nini?
Imeisha Oya, sema ni familia.
hiyo. Haina noma.
Ukirudi jioni nicheki mwanangu, sio?
Haina noma.
Fanya hivyo mjomba.
Nitakuzingatia.
Imeisha hiyo.
Baridi baridi.
Haya munyama.
Hebu ngoja nikukatishe kwanza shoga yangu. Hivi unafahamu kwamba ahadi za Pipa zote zilikuwa ni ahadi za uongo?
Ngoja kwanza udugu wangu, maana jana alipokuja shemeji tulikatisha mazungumzo yetu. Hebu nipe ubuyu.
Ni kweli tulikatisha mazungumzo shoga yangu. Si unamjua shemeji yako. Ndoa yetu yenyewe ndio kwanza ina mwezi mmoja.
Ila kweli shoga yangu, inatakiwa umpende baba wa watu, sio kwa maisha unaoishi. Hata mimi natamani mwenzangu.
Ni kweli ananipenda, yani sijui hata nikuelezeje, maana furaha nilionayo haielezeki. Maana kaka watu ananipenda, ananijali, kila ninachokisema ananitimizia. Kwa nini simpende? Na nitazidi kumpenda kweli.
Jamani kweli. Shoga yangu, lini tunapokea kadi? Maana sisi tupo tunataka tuvae vijola sisi.
Hey, shoga yangu usiniambie. Maana ninavyokujua kwa umbea au jambo.
Niambie. Tupo watoto wa kike.
Naachaje kukupa kadi? Maana wewe ndo kila kitu.
Jamani, kweli.
Siku hiyo sijui itakuwaje.
Hata mimi natamani.
Yaani nikikaa nikizunguka hivi dada, mimi ndani ya shela.
Hata mimi natamani maisha hayo jamani.
Siku hiyo
Haki ya Mungu.
Hey, watakoma mtaa huu.
Mwana huyu mwana, oh familia.
Familia wapi ndugu yangu?
Sasa leo mwanangu ndo utanikana hapa hapa na nitajua kwamba wewe sio familia. Oh, unasikia mwanangu? Unaona huyu jamaa?
Live.
Oh jamaa, oh kwanza mwanangu uliwaza nini kumchukua mke wa Pipa baba?
Yule sio mke wa Pipa bwana.
Sasa watu sio wanaishi pamoja.
Wala wapo kwenye mahusiano tu.
Sasa watu wakiwa kwenye mahusiano ndugu yangu, yani ndo unachukua jukumu la wewe kumchukua mke wako na kwenda kuishi naye kweli mwanangu?
Kwanza mimi siwajui.
Iko hivi mjomba.
Siwajui.
Anachokuambia mwamba.
Tumekutana njiani tukatane.
Wewe mwanangu si unatukataa? Basi fresh tu wa familia yangu wewe. Huyu jamaa anazingua.
Chana na mimi mshamba tu.
Wewe si unatukataa baba, haina noma.
Aishawakataa.
Haina noma. Lakini tambua kwamba hii ni
Ishawakataa ndio.
Mwanangu sikia. Huyu si anajiona fresh.
Niambie familia yangu. Alafu huyu ajue kwamba hii ni dunia mwanangu.
Ndio.
Alafu sema kitu kingine azingatie. Lakini kuna muda utafika time nyingine utauponza mwanangu.
Live kabisa. Unyama.
Yule jamaa ana ahadi nyingi na mke wake afu unakuja ku oya. Haina noma. Oya wewe si umetukataa baba, lakini haina
Oya,
Lakini mshamba tu.
mimi nakwambia utakuja kukatwa
Haina noma.
Wewe mshamba tu.
kichwa. Utakuja kukatwa kichwa mjomba.
Lakini unalingia kanyumba ya kupanga kale baba. Wewe si umepanga tu, lakini haina noma.
Onyeshe hati ya nyumba nyuma bwege tu.
Alafu sisi tunakuambia unaona kama haina noma.
Achana naye mwanangu.
Wenzetu baba.